Inayojibu ni kazi, inayojibu ni matokeo. Utabishana na mtu, nabishana naye huyo, inawezekana kazaliwa kwa kufanya nini? Kwa kubishana. Kwa hiyo mimi hata siku moja na Mwashibanda, hata siku moja, wewe kijana wangu yani wewe ni kijana wangu, hata wakija kuniambia kitu siwezi, labda nimekusema kwa nani au nimekusema kwa mkurugenzi au amesema nini, hutanisikia hata siku moja. Sikuzaliwa kushindana na mtu yoyote. Hata kwenye kazi yangu ya ubunge hutanisikia hata siku moja nimekusanya watu wa Isonso, watu wa Shizuvi, sema mnipende mimi kuliko mwingine. Sijui kama mmewahi kunisikia, wala kumtukana mtu mwingine. Hiyo ndiyo nilivyozaliwa mimi. Hizi kazi anayetupangia ni Mwenyezi Mungu, na hizi kazi tunafanya kwa niaba yake kuwaletea watu maendeleo. Na ndugu zangu, hasa Wakristo, hapa duniani sisi maisha yetu ni mafupi mno. Huna muda wa kumchukia mwenzako, huna muda wa kumdanganya mtu. Fanya kazi yako, nenda mbele, ufanye kazi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu kuleta neema kwa wananchi, kuleta maendeleo kwa wananchi. Na uweze ukajidanganya kusema mimi nitaleta maendeleo kuta mtu mwingine, unajidanganya. Mungu mwenyewe ndiye anayetupangia. Anatupangia kupitia kwa wachungaji wetu kama hivi tulivyokuja hapa na kumuomba Mwenyezi Mungu. Naomba lile swala na wataalamu wetu uwape hekima, watumie akili yao, wao wabunifu, barabara zetu ziwe nzuri, hospitali zetu zifanye kazi, walimu wafundishe na kadhalika na kadhalika. Sisi Chama cha Mapinduzi ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo